Siku chache zilizopita kampuni ya Reuters imekuja na habari kubwa sana ambayo ilikuwa inaonyesha picha za satellite, ambazo picha hizo za satellite zilikuwa zinafichua maeneo ambayo inawezekana zile silaha ambazo ni maarufu sana au zile silaha za hatari sana ambazo ni moja kati ya silaha sita nzito za kimkakati ambazo Rais Putin alizitangaza mwaka 2018. Inawezekana sasa maeneo hayo yakawa ndio ambayo yana mitambo ya kufyatulia makombora hayo, ambapo sasa picha hizo za satellite ambazo zimefichuliwa na shirika hili la habari la Reuters ni picha ambazo zimepigwa na kampuni ya Planet Labs, ambayo kampuni ya Planet Labs ni kampuni ambayo inapiga picha za satellite za kibiashara, na baada ya kwamba picha hizi zimepigwa zimeweza kuchambuliwa na watafiti mbalimbali wa masuala ya kijeshi na pamoja ya masuala ya silaha pamoja na wanasayansi mbalimbali ambao wakasema kwamba inawezekana kwamba eneo hilo ambalo eneo hilo lipo huko katika eneo la Volgoda, yani mji wa Volgoda ambao unakuwa ni kilomita 425 kaskazini mwa mji wa Moscow huko nchini Urusi, ambako sasa lipo karibu na eneo la kuhifadhia vichwa vita au warheads za nuclear, ambayo sasa vichwa vita hivyo vinaweza vikawekwa kwenye makombora mbalimbali ya kinyuklia. Sasa eneo hilo ndio lipo huko, ambapo wakasema sasa eneo hilo linaonesha kabisa kutokana na uchambuzi uliofanyika ndiyo linaweza likawa lina mitambo ya kufyatulia aina hiyo ya makombora, ambayo makombora haya yanajulikana kwa jina la Burevestnik. Burevestnik ni makombora ambayo kwa mara ya kwanza Rais Putin aliweza kuishtua dunia pale alipotangaza kwamba Urusi inakuja na silaha zile ambazo ni silaha za kimkakati, ambazo silaha hizo za kimkakati zitakuwa ni wao tu ndo wanazo na zitakuwa ni za daraja jingine kabisa, ambapo akiwa anahutubia baraza lile la nchi mwaka 2018 tarehe 1 Machi, hapo sasa ndio akawa amefichua uwepo wa silaha hizo ambazo kati ya hizo silaha sita Burevestnik ilikuwa ni mojawapo, ambapo silaha nyingine zinazofuatia hapo ni silaha kama vile Kinzhal hypersonic missile ambayo hii tayari imeshatumika huko nchini Ukraine, mara kwa mara imeweza kutumika. Lakini pia silaha nyingine inajulikana kwa jina la Zircon hypersonic missile ambayo hii inakuwa ni cruise missile ambayo yenyewe tofauti na Kinzhal inayotolewa kwenye ndege au inayoshambuliwa kutokea kwenye ndege. Hii Zircon yenyewe inatoka kwenye meli, inatoka kwenye meli vita, zile meli ambazo zinakuwa ziko majini zenyewe ndio zinashambulia hii Zircon. Lakini pia hii Zircon inakuwa ni cruise missile tofauti na Kinzhal. Lakini mbali na hivyo pia kuna RS-28 Sarmat. RS-28 Sarmat ni moja ya silaha nzito zile za kimkakati zilizoweza kufichuliwa na Rais Putin mwaka 2018, ambapo RS Sarmat ilikuwa ni maboresho ya makombora ambayo yaliwahi kuwepo ya Urusi ya SS-18 Satan. Kwa hiyo hii ikawa ndiyo kama maboresho yake na kufanywa iwe hatari zaidi kutengeneza hii RS-28 Sarmat missile, ambayo sasa RS-28 Sarmat missile ni kombora ambalo linaweza likatoka bara kwenda bara, ni yale makombora ambayo ni intercontinental ballistic missile. Lakini mbali na hivyo pia mwaka 2018 Rais Putin akawa amefichua tena silaha nyingine ambayo inakuwa ni Avangard ambayo inakuwa na yenyewe pia ni yale makombora tunasema yanakuwa ni intercontinental ballistic missile, ambayo yenyewe pia ni kombora ambalo liliboreshwa au ni kombora ambalo limetokana na kombora la SS-19, ambayo sasa hilo SS-19 ni kombora la Kisovieti ambalo liliweza kuboreshwa kuzalisha hili kombora la Avangard ambalo ni moja ya makombora ya kisasa. Pia hili nalo linaweza likatoka bara hadi bara. Lakini pia kukawa kuna silaha ambayo inajulikana kwa jina la Poseidon, ambapo Poseidon hii inakuwa ni aina ya silaha ambayo tunasema inakuwa ni silaha ambayo inapita majini na inaweza ikasababisha mlipuko mkubwa sana hata wa kuweza kuzamisha meli. Kwa hiyo ndio ikawa ni Poseidon, na ni silaha pia hii kubwa sana na ya maangamizi, na yenyewe pia inaweza, silaha zote hizo zina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Lakini mbali na hivyo pia kukawa sasa kuna hiyo sasa kati ya hizo tano nilizozitaja kuna hiyo ya mwisho kabisa ambayo Burevestnik, ambayo Burevestnik sasa ndiyo ambayo iliweza kuishtua dunia mara, kwa sababu tofauti na haya makombora mengine watu walikuwa wanayafahamu, lakini Burevestnik iliweza kushtua dunia, ambayo Kinzhal hypersonic pia ilikuwa ifahamiki, lakini walau yenyewe ilikuwa nadharia yake inayoeleweka. Lakini nadharia ya Burevestnik ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini. Kwa nini? Kwa sababu Burevestnik ndio inakuwa kombora la kwanza ambalo linatumia kinu Nyuklia au lina, yani kombora ambalo linasukumwa kwa msukumo wa kinu cha nyuklia. Watu wamezoea kwamba makombora mengi duniani au makombora karibu yote ambayo yanakuwa yanazalishwa duniani, iwe liwe cruise missile au liwe ballistic missile, yanakuwa yanatumia nishati ambayo inakuwa ni nishati ya gesi au mafuta gesi. Hiyo ndio nishati ambayo amekuwa yanatumia, ambayo inachomwa. Ile ikichomwa ndio inasababisha msukumo wa kombora hilo kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa mara ya kwanza Burevestnik inakuja na teknolojia mpya ambayo teknolojia hiyo inakuwa ni kutumia nuclear, yani kutumia kinu kidogo cha nuclear, ambapo ile nuclear sasa katika kinu hiko kutokana sasa na kupasuka au kusambaratika inazalisha kiasi kikubwa sana cha nishati, ambayo nishati hiyo ndiyo ambayo itakuwa inasababisha msukumo wa kombora hilo. Ni teknolojia ambayo ni ngumu sana. Marekani wao waliwahi kujaribu siku za nyuma, lakini wakawa wameachana na mpango huo, lakini Warusi wenyewe wakawa wameendelea nayo, na Rais Putin akawa amesema hiyo mwaka 2018, ambapo wengi waliamini kwamba hiyo ni propaganda na silaha hizo hazipo kabisa na Warusi hawana, ambao katika silaha zote hizo sita tayari Kinzhal imeweza kutumika, Zircon kama nilivyotangulia kusema pia nayo imeweza kutumika mara chache, lakini Kinzhal ndio ambayo imeweza kutumika zaidi ya mara moja, yenyewe imekuwa Warusi wakiweza kutumia silaha hizi ambazo hii sasa Burevestnik mfanano wa nuclear au mfanano wa kinu hicho au injini hiyo ya nuclear ambayo inakuwa inasambaratika ni vile ambavyo kama vile ambavyo tunaona zile ma submarine yanavyokuwa na engine za nuclear, au zile nyambizi zinavyokuwa na engine za nuclear, meli kubwa zinavyokuwa na engine za nuclear, ambapo sifa kubwa ya engine ya nuclear ni kwamba ina uwezo wa kuzalisha nishati nyingi sana na nishati hiyo inachelewa sana kuisha. Kama unavyoweza ukaona kwamba nishati ya nuclear inaweza labda tutoe mfano labda meli ambayo inatumia engine ya nuclear inaweza ikaenda miezi mingi sana bila kuhitaji kuwekewa nishati nyingine, kama ambavyo ukilinganisha labda na meli inayotumia mafuta ambapo mafuta yatawahi kuisha zaidi, lakini nuclear yenyewe huwa inachukua muda wa miezi mpaka miaka kuweza kuisha. Kwa hiyo kwa maana hii hapo Burevestnik ni kombora ambalo lina range ambayo au linaenda umbali ambao ni unlimited, umbali usiokuwa na kikomo. Hivyo ndo inavyosemekana, ambapo inasemekana kwamba Burevestnik ni kombora ambalo linaweza likaenda range ya zaidi ya kilomita 23,000, ambapo ukilinganisha na Sarmat ambalo lenyewe linakuwa ni intercontinental au kombora la bara kwa bara na lina ukubwa sana hata wa kuangamiza miji. Sarmat lenyewe linaenda takriban kilomita 17,000. Sasa unaweza ukaona hili kombora la Burevestnik ni kombora hatari kiasi gani. Lakini sasa baada ya kuwa limetangazwa hivyo na Rais Putin, sasa siku za hivi karibuni kama nilivyotangulia kusema, hawa ambao wanakuwa ni Reuters wenyewe ndio wamekuja na picha hizi ambazo wakasema pengine eneo hili sasa ndio eneo ambalo au eneo hilo ambalo liko huko kwenye huko nchini Urusi, huko Volgograd, ndio itawezekana kuna mitambo ambayo inaweza ikafyatua kombora hili au silaha hii ya hatari ya Burevestnik, ambayo silaha hii NATO wenyewe wanaita jina la SSC Skyfall, wenyewe ndio wanaita kwa jina hilo SSC K9 Skyfall. Silaha nyingi huwa zinakuwa zina majina ya NATO lakini na majina ya Urusi, lakini wenyewe Warusi wanaita 9M730 Burevestnik kama ambavyo nilivyotangulia kusoma, ambayo Burevestnik yenyewe inamaanisha Storm Petrel, ambayo Storm Petrel wameipa jina maalumu la ndege maalumu au ndege maarufu sana huko kwao, ambaye ndege huyu anakuwa anatembelea maeneo ya majini, anapata chakula chake hapo, ndio wameita kombora hili ambalo kama nilivyotangulia kusema sasa, baada ya kwamba kombora hili kipindi hicho kusema kwamba ni kombora ambalo halina uwezekano au haliwezekani kwa hali ya kawaida kuwepo duniani, kitu ambacho kimejitokeza sasa, watafiti wengi sana duniani wale wa masuala ya silaha au wachambuzi wengi wa masuala ya silaha wanasema Urusi silaha hii ni silaha ambayo ni insane, yani silaha ambayo ni yani haikai kichwani, yani haingii akilini, kwa sababu kwa namna yoyote kinadharia inaweza ikawezekana, lakini ukija sasa kiuhalisia ni silaha ambayo Inaweza ikawa ni Chernobyl inayopaa, wenyewe wameita Chernobyl inayopaa, wakiwa wanamaanisha wakifananisha na lile janga la Chernobyl lililotokea huko nchini Ukraine miaka ya zamani kidogo au miaka ya nyuma kidogo, ambalo lilipelekea kiwanda cha uzalishaji wa umeme wa nyuklia cha Chernobyl kilivyofumuka na kuweza kusababisha madhara makubwa sana yale ya mionzi ya nyuklia pamoja na mlipuko kuweza kusambaa. Wanamaanisha pia silaha hii sasa kwa kulinganisha huko kwamba ikiwa inapaa kwa kinadharia inaweza ikawa rahisi, lakini kihalisia inaweza ikasababisha milipuko mikubwa kama hiyo ya Chernobyl. Kwa hiyo wanavodai wao itakuwa ina madhara makubwa zaidi kwa Urusi kuliko ambavyo itakuwa ina madhara kwa nchi nyingine. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari ambayo kusema kweli imeshtua sana na kusema pengine yale aliyosema Putin yanawezekana mwaka 2018 yanawezekana labda yakawa yana ukweli, kwamba inawezekana silaha hii ikawa kweli Warusi wanayo, ambayo kama nilivyosema wao ndio watakuwa wa kwanza kabisa kuwa nao. Hamna taifa ambalo linalo kwamba uwe na kombora ambalo linatumia nishati ya nyuklia kutengeneza msukumo, yani lina injini zake za nyuklia kutegemea msukumo ambalo linaweza likatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambalo sasa kwa duniani hapa linaweza likapiga umbali wowote ule, yani lina range ambayo ni yani au lina ile tunasema shabaha yake ile ya kuweza kupiga ni unlimited, haina kikomo, na linaweza likakaa angani muda mrefu sana paka pale ambapo wataamua sasa liweze kuweza kushambulia shabaha yake.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.